Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hello mpenzi mtazamaji wa Sadi TV. Eh bwana, nimekuambia leo ni siku ya sherehe, siku ya shamsham kwenye kijiji cha R1. Hapa ni baada ya kuchukua kombe kati yao na Hodari FC ambayo ni timu kutokea Burundian, na hii ni R1 bwana, timu kutokea Congolese. Eh bwana, hii ni timu ambayo imefanya vizuri, imejitahidi kwenye huu msimu mpaka wakajinyakulia kombe. Pia kwao kumetoka wachezaji watatu ambao wamejinyakulia tuzo mbalimbali. Eh bwana, na hapa nimekutana na shabiki mwingine, shabiki kindakindaki wa R1. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ya, naona wewe ni shabiki kindakindaki wa R1.
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lois Briela.
Aise, hongera sana. Wewe ni kwa nini unashabikia R1?
Mimi nashabikia R1 kwa kwanza naipenda, pia ni kijiji ambacho nilizaliwa. Kwa nina kila sababu ya kushabikia R1 maana mimi ni mkaaji wa kijiji cha R1.
Aise, hongera sana. Umesema kwanza unaipenda. Kwa nini uipende R1?
Naipenda kwa sababu ni kijiji ambacho kimenilea ya, na nina kila sababu ya kuipenda kwa maana ndo ninapokaa.
Aise, hongera sana. Ya, najua mmechukua kombe hili hapa 2024. Kuna ligi nyingine ambayo inaandaliwa hapo mezani. Hii ilikuwa ni Kasako Cup na kuna cup nyingine inaandaliwa baada ya wiki moja na nusu kutokea leo. Je, mna uhakika kwamba mtashinda?
Ya, ni jambo tu la kumwomba Mungu maana mpira ni mzunguko. Kwa hiyo siwezi nikasema eti kwamba na 100% kwamba tunaweza tukachukua. Tumuombe Mungu, Mungu akijalia tunaweza tukachukua pia.
Yeah. Na ni kwa nini kwanza mmechukua hii kombe?
Tumechukua kwa sababu tulikaa chini tukasema au usaliti umezidi, lakini tufanye kitu, hii kombe ya 2024 tuchukue. Kwa hiyo tuliungana wamama, vijana, ndio maana tumechukua.
Mlifanya kitu gani? Mliroga au mlitoa ushauri? Ni kitu gani mlifanya?
Ushirikiano, kwa maana wanasema umoja ni nguvu bana, tumeshirikiana kwa hali na mali, yani kivyo vyote yani.
Kuchotea wachezaji maji ya kuoga?
Yani kufua nini, kufulia hata jezi nini.
Ase, wewe dada una mambo mengi ya kuongea lakini umetuficha, unatuambia kwamba mmeshirikiana kwa lipi ambalo mmelifanya?
Amna vingi sana ya. Kuna ambao walijitolea hata kununua mambo mengi tu ya kusaidia.
Ya, na pia mmesema kwamba kuna watu wanasema kwamba R1 mnaroga sana na ndio maana hata mmechukua hii kombe.
Ya.
Je, ni kweli?
Uchawi wetu ulisaidia. Niseme kweli uchawi wetu umesaidia. Kwa hata
Na hili nalo mnachukua kwa uchawi au vipi?
ikibidi tutachukua.
Aise, hongereni sana. Eh bana, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, tuko hapa hapa kwenye sherehe ya R1.
Asante.
Wana R1 wanavaibuka kwa ngoma mbalimbali. Pia nimeona chakula nini, yani R1 wamejipanga vikali mno. Na labda hichi chote ambacho kimefanyika hapa, mmepita mlango kwa mlango kukongoa au kuna mdhamini ambaye amefanya chochote?
Ni udhamini, ijapokuwa kweli kuna baadhi ambao walichangiza, lakini kiasi kikubwa sana kimefanyika na wadhamini walioko Marekani.
Aise, hongera sana. Eh bwana, mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Na hapa ni sio kwamba ni mwisho wa kipindi, bali kipindi chetu kinaendelea, maana bado tupo hapa hapa kwenye eneo la tukio. Eh bwana, usitoke, kaa hapo hapo, usibadili kituo. Leo ni siku ya furaha sana kwa wana R1 mabingwa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.